Wanaoingia katika ndoa kwa manufaa ya jamii nzima ya kibinadamu. Mungu alituumba mume na mke na akawakirimia wanadamu vipawa vya mtu kuwa na mwenzi, uwezo wa kupenda na kutunza na kulea watoto. Yesu alithibitisha agano la ndoa na akafunua upendo wa Mungu mwenyewe na wa kujitoa pale msalabani. Roho Mtakatifu huwasaidia wale walioungana katika ndoa kuwa alama hai za neema, upendo na uaminifu wa Mungu. Aidha, ndoa ni tukio la kibinadamu likiambatana na viapo vinavyoshuhudiwa hadharani. Katika ibada ahadi hizi huzungukwa na uwepo wa mashahidi maalum na watu wa Mungu wengine pamoja na ushahidi wa neno la Mungu na sala za baraka kwa wahusika. Wapendwa katika Bwana, mmesimama mbele ya Mungu mtakatifu na mbele ya usharika huu kuifunga ndoa yenu. Ndoa ni zawadi toka Mungu. Sisi tunawaombea ili Mungu Mwenyezi awabariki na kuwaongoza katika unyumba wenu siku zote. Kwa msaada wa Roho wake Mtakatifu muunganishwe ili muishi pamoja kwa kusaidiana na kusikilizana siku zote. Simameni tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba uliye mbinguni, twakusihi kwa ajili ya hawa ndugu zetu Ayubu na Teresia. Wajalie kuanza unyumba wao katika jina lako. Wasaidie siku zote kuishi pamoja mbele zako na kufika kwenye uzima wa milele. Amen. Kaeni wa Kristo. Sikilizeni neno la Mungu jinsi linavyotufundisha kuhusu ndoa. Mungu akasema, si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo aliwaumba mwanzo mtu mume na mtu mke, akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Hata Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Sikilizeni jinsi Kristo anavyofundisha kwa vinywa vya mitume wake Paulo na Petro, akikaza kuwa mume na mke waishi pamoja na kuwa na hali ya kunyenyekeana katika kicho cha Bwana. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa kuwa mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake. Kama Bwana alivyowasamehe ninyi, nanyi sameheaneni vivyo hivyo. Neno la Kristo likae na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana. Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa. Kama ni hivyo, ujibu ndivyo, Mungu anisaidie.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Wewe Teresia Eliasi, unakubali na kutaka kuoana na huyu Ayubu Stefano awe mume wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana. Utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa. Kama ni hivyo, Teresia, ujibu useme ndivyo, Mungu anisaidie.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Sisi sote tumesikia majibu ya Bwana Ayubu na Bibi Teresia. Hawa ndugu zetu wameonyesha na kukiri kwamba wote wawili kwa nia moja wamekubaliana kuungana katika ndoa ya Kikristo kwa uongozi wa Mungu. Kwa hiyo sisi sote wa usharika huu tuone wajibu wetu wa kuwasaidia na kuwaombea. Tusimame tuombe. Mungu mtakatifu, ujuaye mawazo ya kila mtu, Tunawaleta ndugu zetu hawa mbele yako, wasaidie sasa wanapoweka ahadi ya kuungana katika ndoa, ili wawe na ahadi ya kweli mbele yako, mbele ya usharika huu na mbele ya watu wote. Amen.
Amina.
Kaeni washarika, nipeni pete. Kama mmeziacha sokoni. Hamna pete? Sawa. Basi tuendelee na kipengele cha pili. Sasa naomba mgeukiane. Sasa naomba ufunue uso wa huyu mpaka ilale kule nyuma kwanza, umwangalie kama ni yeye, sije kawa umefungiwa. Ni yeye.
Ndiyo.
Kina mama wamechukia, kina mama wamekasirika, wamekasirika. Sawa. Sasa ukiwa hivyo hivyo, wapendwa katika Bwana, amesimama hapa mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu. Ninamwomba kila mmoja wenu akiri kwa mdomo wake ahadi ya ndoa. Mshike mkono wa kulia hivi. Unajua kusoma
Najua.
kabisa? Kazi yako ni kumshikia hiki kitabu. Sasa hajatafuta ile sehemu, chukua hii hapa. Mimi unaweka majina yako, alafu mwangalie usoni pole pole.
Mimi nakubali.
Mimi nani?
Mimi Ayubu nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Teresia kuwa mke wangu,
Kwa maisha yetu yote
kwa maisha yetu yote.
niwe nawe tangu leo hii,
Niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini,
katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya.
katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya.
Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha,
Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakachotutenganisha.
kufuata agizo takatifu la Mungu.
Kufuata agizo takatifu la Mungu.
Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako
Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu
na mbele ya Mungu na usharika huu.
na usharika huu.
Amen.
Amen.
Mume wangu
Kwa maisha yetu yote
kwa maisha yetu yote,
niwe nawe tangu leo hii,
niwe nawe tangu leo hii, katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya.
katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu.
Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha. Kufuatisha agizo takatifu la Mungu.
Hii ndio ahadi yangu ya kweli
Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu. Amen.
Amen.
Mmesimama hivyo zimekuja? Nipe. Ipi ni ya nani? Haya, tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu, tunakushukuru na ziombea pete hizi mbele yako kwa ajili ya Ayubu na Teresia. Uzibariki, zifanyike nguvu na alama ya uaminifu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Sasa mwachie mkono. Sasa mpe hii huyu. Mkono wako wa kushoto unafanya hivi. Leta mkono hivi. Sawa? Alafu wewe kwa mkono ule unashika hapa kama nilivyoshika. Alafu pete hii utaiweka hapa mpaka maneno yatakapoisha, sawa? Si nime.